Hodi hapa. Na mtu kweli huku.
Karibu kaka. Kidogo samahani. Eh, ndugu yangu.
Eh, za masiku kaka.
Ni muda sana hatujaonana.
Umepotea kaka.
Nipo tu kaka.
Nini kilikutokea kaka?
Kidogo kwanza niketi chini kwanza nipige kiti tusikilizane moja mbili tatu.
Sawa sawa. Lakini hata usijali. Ah, na hata nilikuwa nimeshapata kiti lakini
Sawa. Haina shida lakini kaka, kaa hapa kaka. Hapa najua itakuwa sehemu nzuri. Sawa
shughuli zenu za huku.
Mimi hata nikiketi hapa najua niko shwari.
Kaka, nilisikia mpenzi wako alienda.
Ah, alienda kweli, lakini natumaini utokapo kwema.
Ni kwema kabisa. Nimekuwa nazunguka hivi kwa kina Juma, napita hapo kwa kina Juma, Juma akanieleza Shaka ako nyumbani lakini hali aliyo ndani si ya kufurahisha sana.
Mm. Ni hali si nzuri ambayo ni hali ambayo imenitatanisha kweli, imeniacha kweli kinywa wazi, nimeshindwa nani nitamfahamisha shida zangu, lakini imekuwa vyema leo umekuja basi. Natumaini utanipa ushauri.
Hebu nieleze, hebu nieleze nini kilitokea.
Manake ni siku 3 hivi imepita ambapo mchumba wangu alikuwa hapa chumbani ameondoka. Tatizo lilikuwa kidogo, si tatizo nini hata. Ameondoka kighafla tu hivi ameniacha. Sasa nikajiuliza nitafanya vipi? Sijui utanishauri vipi kakangu.
Kaka, venye naona mimi kulingana na muonekano huu ambao na kisa ambacho kimekutokea, maana yake hii si mara ya kwanza. Kuna wakati unamkumbuka yule Rehema,
Namkumbuka pia,
yule mke wako wa kwanza pia na alienda hivyo.
sijui masaibu ni yapi yananikuta, yaani nashindwa kusimulia. Nikijaribu kusimulia hata naona ni kama nitakufuru.
Lakini kaka, umejaribu kupata suluhisho mahali kwingine kweli?
Nahitaji msaada wako kaka, hebu utanishauri vipi?
Kaka, mi najua kuna mganga fulani anapeana nyota.
Tena kwa mganga?
Si kwa mganga huyo, naye ni mwalimu, daktari, achana na waganga wa kawaida.
Heri, nilikuwa nimeshangaa kwani tena kwa mganga tunaenda kumroga nani?
Ni mganga ndiyo kaka, lakini si mganga unayefikiria, yule mganga wa kutapeli watu hela. Huyo ni mganga hatari. Mimi unavyoniona hivi, wasichana wangapi? Watatu nyumbani kwangu.
Acha acha shobo kaka.
Sikudanganyi kaka, wasichana watatu sahii nao nyumbani, sahii nimeweka ni wake, natafuta tu mahari. Mimi mapenzi unavyoniona mwenzenu nenepa hivi si mchezo.
Sasa niulize, yule mganga anapatikana sehemu ipi?
Mganga yuko, we tafuta tu hela.
Sasa
Mimi mwenyewe nitakupeleka kaka, mbona
niulize huyo mganga, kwa mfano nikitaka nipe dawa mimi, si unaona?
eh,
Ili mchumba wangu arudi, atahitaji hela ngapi?
wewe navyokujua wewe una hela.
Hela si tatizo kaka.
Kazi zako venye unazichapa hivi kuna hela. Sahii suluhisho ya maisha ni hela. Ukipata hela dawa anakupa siku 2 hivi, mke wako anarejea.
Sitakuwa poa kaka.
Kaka usijali, acha mimi nijipange hivi.
Hmm.
We si nitakupata tu nyumbani.
Hata ingekuwa vyema basi, hela zipo. Wacha nichukue hela basi, alafu tuelekee saizi.
Kaka harakisha, harakisha tuende kaka.
Sawa. Hamna shida kaka.
Mapenzi inasumbua watu mimi. Mganga kaka anaponya.
Nisubiri muda si mchache tu hapa haraka nifunge mlango tuishie. Manake siku hizi vijana wa siku hizi sio wazuri kabisa. Vijana wa siku hizi wa mtaani hawa wamekuwa wakora sana kaka kidogo.
Sawa sawa kaka. Na huku ni kama hujapika kitu.
Sasa toka shemeji alipoondoka naye atapika kweli. Mimi na uvivu wa kupika kweli.
Eh,
Tunaelewa tu kazi hizi za kupishi hizi, kufua, hizo kazi za wanawake. Mimi kweli. Ngoja naomba.